Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ngoja kwanza. Nimeona kuimba ndio kunalipa. Na unajifanya bingwa wa kupenda. Jump kidogo. Tuko sawa? Na unajifanya bingwa wa kupenda. Vibe sasa au hamna mabingwa huko? Haya, tunaenda sasa. Fanyeni mimi ndo aslay. Na unajifanya bingwa wa kupenda. Kumbe bingwa wa kutesa kuliko kupenda. Tena una sifa ya kuokota kama defender. Umeua wengi ila kwangu umedunda. Na tena sitaki nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko. Mama, sitaki familia inune kwa sababu yako. Mama, ananitegemea mama. Nikifa atalia sana. Kuku wa kizungu endaga na tabu. Kuku wa kizungu endaga na tabu. Asante. Mnasikiaga suti bega, mmeiona suti shingo? Hii ndo suti shingo sasa. Tupo weekend, kama unaamini upo kwenye weekend piga kelele. Haya weekend hela. Unafurahia weekend, umeingia kwenye show ya hata kinywaji. Leo weekend unajua kabisa kesho naamka na budget na kunywa supu na kitu fulani. Sio umemaliza wiki ya kazi, unaamka weekend unakuwa na kazi ya kukwepa wenye madeni. Akija mwambieni sipo, upo toka ulipe madeni. Na juzi nilikuwa na safari nimeenda Kigoma, na wakati naenda Kigoma nikaja kugundua mzigo ukiwa unasafiri nao huwaga ni mzito kuanzia unapotoka nao nyumbani mpaka unapofika stendi. Pale mzigo ni mzito sana. Lakini wanapoanza kukunyang'anya wale wanaokupokea pale, "Oya moshi, oya achia moshi wapi hii Kigoma wewe? Hii Kigoma bwana." Hapo wale jamaa wote sio na nini? Yaani wenyewe wanakupangia safari. Mama anataka chukua tu begi lako huyo kapandisha kwenye gari la moshi. Oh, mimi naenda Kigoma, mimi nakushika chana naye hana akili ataleta begi. Yaani hana akili na arudishe begi. Au wewe ndio unaniona mimi punguani. Na nikapanda gari, unajua ukiwa stendi nikanunua, yaani nikaamini pale ndo nikajua stendi kuna baadhi ya vitu hauruhusiwi au hautakiwi kununua kama uvijui. Mimi nilijichanganya, nikanunua headphone pamoja na power bank. Oya, vile vitu huwaga ni vizima wakiwa wanakutestia. Yaani kwa wanakutestia muziki unasikia JBL 7500. Nyie power bank anakuambia hii inajaza simu 4. Kwa kuwa ni wewe lipa 5000. Bro, gari linapoanza kuondoka, yaani kama vile gari linavyoacha stendi, ndivyo muziki na biti kwenye headphone vinaachana. Yaani mwanzo wakati akutestia ilikuwa welcome to America, ding, ding, to America. Ikisha toka stendi na welcome to America, America, America. Nikasema fresh, kikubwa na mimi nimempiga kwenye power bank. Kwa kuwa power bank wakati anatestia ilikuwa na asilimia 98. Nikasema niijaze hadi 100, alafu ndo nianze kuitumia. Nimeiweka kwenye gari dakika 5 ipo low battery. Mpaka shindwa kuelewa kati ya power bank na gari nani kamchaji mwenzake? Pale ndo nikakumbuka jamaa alikuwa ananiambia bro, nakuuzia hivi utanikumbuka, huku akitabasamu. Na kweli nilimkumbuka. Au sijui kwa nini wakati anakuuzia, yani wewe unakuwa unaona ni washamba tu, hawajui chochote. Ukisha leo umepigwa ndo kumbe haya jamani majanja anatufanya mafala. Nimeyakalili, nasafiri mwakani, kusafiri tena mwakani. Na ile gari nimepanda ilikuwa na changamoto moja ya redio. Yaani redio iliyokuwepo mle, sio ni redio gani? Ilikuwa inashika chaneli mbili tu, ya Kiislamu na ya Wakristo. Alafu tunavyozidi kwenda inakuwa inajibadilisha kila baada ya dakika 2. Sekunde 2 inabadilika, sekunde 2 inabadilika. Kwa hiyo tulienda njia nzima tunakula mawaidha, tunakula na mahubiri, yani kwa wakati mmoja. Yaani unasikia tuna Bwana akasema inna lillahi.
Watatu tunakula swadaka. Wanafunzi walipomuona wakamwambia, Bwana, tunafunga Ramadhani, Shabani na mwezi gani? Na Rajabu anafungaga au Rajabu ndo anafunga? Mwezi amini nimesahau. Wewe ungeweza
Rudisha hela.
Wewe mwenyewe hapo unajuta kukaa. Sema kati ya vitu ambavyo mimi napendaga ni kukaa regular. Unajua ukiwa regular kwenye show kama hivi unakuwa una faida vitu viwili. Cha kwanza, una enjoy show. Au cha pili unafanya utalii wa vichwa vya watu mbele. Yaani kuna mtu anasema ndio yule ni VIP ila ana kichwa kibaya. Hela kila mtu unaweza kupata muda wote, ila duniani hamna sajali ya kichwa. Yaani ukiwa na ndonga kama yangu bro, tunakuzika nayo. Hata uwe na hela gani. Una kichogo na kichogo tena ndio chogo ndingo. Hatari hiyo. Na duniani kote, yani nimekuja kuamini Tanzania sisi ni watu ambao tumewekeza kwenye mdomo tu na sio vitu vingine. Ndio maana dunia nzima kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia walitengeneza maroboti kwa ajili ya kufanya kazi, kurahisisha kazi. Tanzania sisi tulitengeneza roboti kwa ajili ya kuulizana maswali. Na yule roboti aliulizwa maswali hadi akapanic. Yaani ilikuwa inafikia hatua mambo vipi, kwani unatakaje? Watu wakaanza kuuliza maswali ambayo sio ya msingi. Robot, umesoma reproduction hata wewe. Na tushukuru Mungu yule robot aliwekewa sauti ambayo haikujulikana ni kabila gani. Ingewekwa lugha, yani sauti ambayo ingetumika kwa robot ingekuwa ni ya Waha, watu kutoka Kigoma. Isingekuwa tena mnaongea na robot, ingekuwa kama mnabishana. Unafika robot, mambo ibana hii. Poa. Robot, unaweza ukatuambia Tanzania na mikoa mingapi? Bwana wewe naye. Kwani huijui ga? Ni 7 au nimekosea? Bwana beti loga. Yehe, mko watatu. Kama shida huyu ni robot ama ni ndugu yake na Ndalo? Na wasanii hawa ma DJ wa Singeli sasa hivi wanaanza kuharibu vitu vingi vya serious. Yaani sasa hivi kuna huu mtindo, kikitoka kitu, yani mtu imetoka muziki fulani au biti fulani, linachukuliwa lile linachanganywa, linakuwa kama la Singeli. Mpaka kuna baadhi ya vitu tena vimekuwa vina ladha. Unakutana nyimbo tutaonana tena. Ni ya kawaida tu, ukisikia unapata feeling nipo msibani. Lakini kuna watu wanapiga tu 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 tutaona tu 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 tu. Yaani kama unasema utakuwa upo msibani tu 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 tutaonana tena. Yani maskini udogo na meza yani. Hadi kwenye taarifa ya habari, mfano kuna biti hili hapa. Hili safi safi. Hapa kila mtu anajua ni taarifa ya habari. Vitu serious. Watu wa Singeli hawalioni hilo. Yaani wenyewe wanatamani taarifa ya habari ingesomwa kama Singeli. Yaani taarifa ya habari tungekuwa tunaisoma hivi. Hai mama. Karibu mpenzi mtazamaji, kabla ya habari tupate muhtasari huko Kigoma. We kumradhi, habari imechelewa tena, kumradhi. Watu wawili waandamana huko Kigoma, waiomba serikali iwasaidie sana. Wakubwa kwa wadogo wanataka kusimama, yani wanaona nini? Nikiripoti kutoka Kigoma, mimi ni George Malata. Hapa kwa katika michezo na burudani, swali la leo naomba kujua nani kati ya Simba You.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.